Za kuwafundisha watoto. Sasa tutaingia katika sehemu ya tatu ya semina yetu, na semina ya tatu ni lengo la mafundisho. Kwanza tutaangalia maana na kazi ya lengo la mafundisho, na pili tutaangalia kwa namna gani tunapaswa kujenga lile lengo la mafundisho. Sasa kwanza, kazi na maana ya lengo la mafundisho. Lengo la mafundisho ni nini? Lengo la mafundisho tunaweza kulifananisha na kibao ambacho kinatuonyesha njia. Lengo la mafundisho linatuonyesha njia. Kwanza, lengo ni jibu kwa swali watoto wajifunze nini kupitia somo la Biblia, somo ambalo tumepewa na kalenda, somo husika la Jumapili hii. Watoto wajifunze nini leo katika shule ya Jumapili? Ukijibu swali hili unapata lengo la mafundisho yako. Watoto wajifunze nini kupitia somo husika ni lengo letu la mafundisho. Na lengo linafanana na kibao ambacho kinatuonyesha njia. Tukitaka kusafiri pia, kwanza tunajua lengo la safari yetu. Na hivyo hivyo katika mafundisho yetu tunaweza kufananisha na safari, safari ya mafundisho. Sasa tukifundisha pia tunahitaji kujua lengo ni nini, tunataka kwenda wapi. Kwa mfano, inawezekana kwamba unaishi Dar es Salaam na unaamua kusafiri kwenda Iringa. Sasa umeshajua lengo lako ni kwenda Iringa kutoka Dar es Salaam. Lengo ni jambo la kwanza kwamba unajua unataka kwenda wapi katika safari hii. Na baada ya kujua sasa lengo lako, utaamua utapanda basi gani na utatumia njia gani kwa ajili ya kuelekea Iringa. Lengo la mafundisho. Lengo la mafundisho ni muhimu sana. Ni muhimu sana sisi kama walimu wa shule ya Jumapili tuwe na lengo. Tupange lengo la mafundisho ya Jumapili. Maana kama hatupangi lengo letu sawa sawa, utafundisha pia mambo mengi, utasema mambo mengi, utafanya mambo mengi pamoja na watoto, lakini ni kama hujaamua unataka kwenda wapi. Inamaanisha kwamba sasa wakati wa kufundisha utaenda huko na utaenda huko kidogo, utaenda tena huko kidogo, utaenda huko, utahangaika hivyo hivyo. Na mwishoni watoto hawataweza kujibu swali, leo tumejifunza nini? Hata wazazi wakiwauliza watoto sasa baadaye watakapoenda nyumbani, watoto wakiulizwa, watoto mmejifunza nini leo? Hawataweza kujibu kwa sababu umefundisha mambo mengi, lakini umehangaika huko na kule. Lakini kama wewe kama mwalimu wa shule ya Jumapili umepanga lengo na unajua unataka kwenda wapi katika mafundisho yako ya siku ya leo, utaenda moja hatua moja baada ya nyingine, lakini una mwelekeo, unaenda kabisa kwa sababu una mwelekeo, unajua unataka kwenda wapi, una mwelekeo, unaenda hatua baada ya nyingine bila kuhangaika. Hapa unaenda moja kwa moja. Ni muhimu sana kuwa na lengo ili wewe kama mwalimu unajua unataka kwenda wapi katika mafundisho yako, na watoto baadaye watakapoulizwa na wazazi wao au watakapoulizwa na wenzao, Jumapili katika shule ya Jumapili mlijifunza nini? Waweze kujibu swali hili. Leo tumejifunza kuhusu toba na tumesikia somo fulani kuhusu toba. Wataweza kujibu lile swali vizuri kwa sababu umeenda kwa lengo lako na wewe umepanga lengo vizuri. Lakini hata kwako wewe kama mwalimu, lengo ni muhimu sana ili wewe pia uweze kufanya tathmini baadaye. Je, nimefika katika lengo langu ambalo nimepanga kwamba watoto wajifunze jambo hilo? Kwa hiyo hii itakusaidia pia wewe kama mwalimu kufanya tathmini sasa baadaye kama kweli umefika kwenye lengo lako ambalo umepanga mwanzoni.
Kuwa na lengo ni muhimu sana na ni hatua ya kwanza kabisa katika maandalizi yako baada ya kusoma somo. Umesoma somo la Biblia ambalo umepewa na kalenda na sasa unahitaji kujibu lile swali. Watoto wajifunze nini kupitia somo hili? Ukijibu lile swali, utapata lengo lako na utaenda moja kwa moja kwa lengo lako, kwa sababu unajua unataka kwenda wapi. Lengo la mafundisho.
Tumeangalia maana na kazi ya lengo la mafundisho. Na sasa nataka nikusogeze mbele zaidi ili tuweze kuangalia ni kwa namna gani au kwa jinsi gani tunaweza kujenga lengo letu la mafundisho. Lengo la mafundisho linapaswa kujengwa katika miguu mitatu au kwa njia ya miguu mitatu. Lengo la somo linajengwa kwa miguu mitatu. Na nitatumia mfano wa kigoda. Kigoda changu hakiwezi kusimama kama kikiwa kina mguu mmoja ama miguu miwili. Lazima kiwe kina miguu mitatu ndipo kinaweza kusimama vizuri. Na hii ndio tofauti ya mafundisho ya Kikristo, ya elimu ya Kikristo na mafundisho mengine kama ya shule ya msingi na sekondari. Kimsingi shule ya msingi na sekondari wao wana lengo kubwa moja la maarifa, lakini kwa elimu ya Kikristo tunaongeza miguu mingine mitatu. Shule za kawaida zina mguu mmoja, lakini sisi katika mafundisho ya elimu ya Kikristo tuna miguu mitatu zaidi. Kwa namna gani unajenga lengo? Lengo linajengwa katika miguu mitatu. Mguu wa kwanza ni maarifa. Ukifundisha somo lako, ukisimulia somo lako, kusudi lako, watoto wapate maarifa. Watoto waelewe, watambue, wafahamu, wajue jambo fulani ambalo umekuwa umepanga au umelenga watoto wajifunze katika somo lako husika. Lakini mguu wa pili muhimu tunasema nia. Neno la Mungu haliishii kumpa mtu akili na ufahamu na ujuzi tu. Neno la Mungu linasonga mbele zaidi na kugusa moyo wa mtu, linagusa nafsi ya mtu na kutengeneza nia. Tunasema nia. Mtu anahamasika ama mtu anaamini ama mtu anatamani kufanya badiliko katika maisha ya kwake. Huu ni mguu wa pili. Na mguu wa tatu tunasema ni tendo. Mtu amepata maarifa ni kweli, amepata nia ni kweli, lakini sasa yale maarifa amepata na ametengeneza nia, sasa tunataka tuone matendo, matokeo ya kile ambacho amekisikia, ya kile ambacho amekielewa, kinabadilisha maisha ya kwake. Kwa hiyo lengo linajengwa katika misingi mitatu, miguu mitatu. Mguu wa kwanza ni maarifa, mguu wa pili ni nia, na mguu wa tatu ni tendo. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba katika mafundisho ya elimu ya Kikristo mtoto anapaswa kumfahamu Mungu. Haya ni maarifa. Lakini mguu wa pili, mtoto anapaswa kumpenda Mungu. Hii ni nia yake ya ndani, ameguswa. Lakini mtoto anapaswa kumtumikia Mungu. Huu ni mguu wa tatu ambao ni tendo. Sasa unaweza kuona katika skrini yako orodha ya maneno mbalimbali ambayo inafaa kutumika katika mguu wa maarifa, lakini pia unaweza kuona katika skrini yako maneno ambayo yanafaa kutumika katika mguu wa nia, lakini pia katika skrini yako unaweza kuona mguu wa tatu ambao unafaa kutumika katika tendo. Kwa mfano, nitatoa mifano michache kabisa. Mfano, katika maarifa unaweza kusema kwamba watoto watambue, waelewe, wafahamu, wajue. Haya ni maneno na mengine ambayo unaona kwenye skrini yako yanafaa kutumika katika mguu wa maarifa. Lakini mguu wa nia, maneno ambayo yanafaa kutumika kwamba watoto waamini, wahamasike, watamani. Haya ni maneno ambayo yanafaa kutumika katika nia, katika mguu wa pili wa nia. Lakini maneno ambayo yanafaa kutumika pia katika mguu wa tatu, mguu wa tendo, tunasema kwamba watoto waabudu, wamtumikie au watubu. Hayo ni maneno ambayo yanafaa kutumika katika lengo. Baada ya kuangalia namna tunavyoweza kujenga lengo letu la mafundisho na kuangalia baadhi ya maneno ambayo tunaweza kuyatumia yanayofaa kutumika katika mguu wa maarifa, mguu wa nia na mguu wa tendo, Sasa naomba nimkaribishe Mchungaji Tina ili aweze kusoma neno la Mungu na niweze kutoa mfano wa namna tunavyojenga lengo kwa miguu mitatu, yaani maarifa, nia na tendo. Karibu Mchungaji Tina usomee neno.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo haya yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya haya yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushitusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Amen.
Ya, kama tulivyosikia neno la Mungu lilivyosomwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Tina, na sasa tunataka tujenge lengo la mafundisho pamoja. Tutatumia somo hili la safari ya Emau kutoka kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 13 hata mstari wa 31. Na mstari wa moyo katika somo hili unapatikana Luka hiyo hiyo 24 mstari wa 10 na mstari wa 31 kipengele A. Na pia unaweza ukaamua lengo jingine tofauti na ile ambalo mimi nitalitumia. Kwa mfano, lengo moja hapo ambalo ungeweza kuamua, ungeweza kusema kwamba neno la Mungu ni hakika na kweli. Neno la Mungu ni hakika na kweli kwa sababu wakati wanafunzi wa Yesu wanasikitika na kulalamika kwamba Bwana waliomtegemea kwamba atawasaidia, ataleta ukombozi katika taifa lao, amekufa na siku ya tatu wameenda kuangalia katika kaburi lake liko wazi na yeye hayupo. Wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Lakini huyu mgeni ambaye ameingia katikati yao ambaye anatambulika kama Yesu anawakumbusha kwamba mambo haya ambayo yanatokea ya kifo cha Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu, mambo haya yalitabiriwa na ilifaa neno la Mungu litimizwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe kinachotokea kwa Yesu si kitu kipya, si kitu kigeni, ni kitu ambacho kilitabiriwa na Mungu alitoa taarifa hiyo kupitia manabii wake. Lakini lengo ambalo mimi naliamua katika somo hili nasema kumtambua Yesu. Kumtambua Yesu. Tuone kwamba mara baada ya Yesu kuumega mkate, wanafunzi macho yao yalifumbuliwa. Walitembea nao njia nzima, waliongea naye, walizungumza naye, lakini hawakujua kwamba ni Yesu. Mara baada ya Yesu kumega mkate wanamtambua. Sasa tujenge lengo lenye miguu mitatu. Tuanze na mguu wa kwanza. Katika mguu wa kwanza wa maarifa, watoto waelewe kuwa wanafunzi walimtambua Yesu mara baada ya kumega mkate. Watoto waelewe kuwa wanafunzi walimtambua Yesu mara baada ya kumega mkate. Mguu wa maarifa. Mguu wa nia. Watoto wahamasike kumtambua Yesu katika maisha yao ya kila siku. Watoto wahamasike kumtambua Yesu katika maisha yao ya kila siku. Na mguu wa tatu ambao ni tendo. Watoto wamtambue na kumshuhudia Yesu katika maisha yao ya kila siku. Watoto wamtambue na kumshuhudia Yesu katika maisha yao ya kila siku. Lengo lenye miguu mitatu: maarifa, nia na tendo.